David, the old man, now is speaking to us
Daudi ambaye ni mtu mkomavu sasa anazungumza pamoja nasi
from his experience with God.
kutokana na yale anayoyajua kumuhusu Mungu.
He has walked with God
Ametembea pamoja na Mungu katika hali ambazo ni nyingi zaidi,
in many circumstances. And now he writes down
na sasa anayaandika haya katika kifungu hiki, akatufanya sisi kuwa wenye hekima
this passage to make us wise and to know what is happening.
na kujua kile ambacho kinafanyika.
I want you to see
Ninataka uangalie katika kifungu hiki
in this passage that our past is lost,
kwamba ule wakati wetu wa kitambo umekwisha kupotea,
but we are waiting for our future
lakini tunangojea wakati ambao unakuja
as we stay in the present.
tunapoketi katika wakati wa sasa.
That's why I'm telling you that you need to be faithful.
Ndio maana ninakwambia wewe kwamba unahitajika kuwa mwaminifu, ukuwe mwaminifu na ukawe mwenye amani
Be faithful and peaceful as you are in the waiting room of life.
jinsi ulivyo katika kile chumba cha kusubiria cha maisha.
In this waiting room,
Katika chumba hiki cha kusubiri
there are things that frustrate us.
kuna vitu ambavyo vinatusumbua sisi.
There are situations in life
Kuna hali katika maisha
that can cause fear in our life.
ambayo inaweza kuisababisha hofu katika maisha yetu.
While we are in this living room,
Tukiwa katika chumba hiki cha kuishi, tukiwa tunangojea,
waiting, there are things around us
kuna vitu ambavyo vimetuzunguka sisi ambavyo vinaleta hofu,
that bring fear, make us to agitate,
inatufanya sisi kuweza kushushika zaidi, inatufanya sisi kuwa wenye hasira.
make us to be angry. Listen to what he says.
Sikiza kile ambacho anasema,
Because we are in the waiting room of life,
kwa sababu tuko katika kile chumba cha kungojea ambacho ni cha maisha,
waiting for our great future.
tukiwa tunangojea wakati wetu unaokuja ambao ni mkuu zaidi.
We are still in the world,
Bado tuko katika ulimwengu, katika mwili huu, katika maisha ya kila siku.
in this body, in the daily routine. What happens?
Nini kinafanyika?
Verse 1 to 10.
Kifungu cha kwanza hadi kifungu cha 10. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Zaburi 37 kifungu cha kwanza hadi cha 10. Biblia inasema, usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili. Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Mtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako. Ukamkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike. Mwisho wake ni kutenda mabaya. Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakaorithi nchi. Maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwapo. Utapaangalia mahali pake, wala hata kuwapo. Na hilo ni neno la Bwana.
Amen. In that passage,
Katika kile kifungu,
as we live in this room of life,
tunapoishi katika chumba hiki ambacho ni cha maisha,
David is telling us
Daudi anatuambia sisi
the things that will cause us to fear,
kwamba kuna vitu ambavyo vitatusababisha sisi kuwa na uoga ama kuwa na hofu, tuwe na hasira,
to be angry, to hate.
tukaweza kuchukia.
We have the sad state of economy now.
Kuna hali ambayo ni ya kuhuzunisha sana ya kiuchumi sasa.
We have the rising tide of sin
Kuna hali ambayo imeinuka sana ambayo ni ya dhambi,
and violence in the world.
na hata kule kutokuwa na haki katika ulimwengu.
We witness and we listen to TV
Tunashuhudia na hata tunasikiza kutoka kwenye runinga na hata redio
and radios. The kidnapping of our children,
kwamba kule kutekwa nyara kwa watoto wetu, kule kuuliwa kwa watoto wetu, watu
the killing of our children, people killing themselves.
Yetu na hata amani yetu.
and our peace. But when we take time to look around,
Lakini wakati tunapochukua wakati na kuangalia,
we also look around and see those who live wicked life prospering.
pia tunaangalia na kuona wale ambao wametuzunguka wakiishi maisha ya uovu wakiwa wanaendelea.
It seems the righteous suffer as the wicked prosper.
Tunaona kwamba wale wenye haki wanateseka zaidi kiasi kwamba wale ambao ni waovu wakiwa wanaendelea.
And when they prosper,
Na wakati wanapoendelea,
there is a great challenge.
kunakuwa na changamoto ambayo ni kubwa sana.
When they prosper, they prosper in power.
Wakati wanapoendelea, wanaendelea katika hali ambayo ni ya nguvu zaidi.
They hold great positions.
Wanaweza kunyakua zile nafasi ambazo ni za juu.
They own great things.
Wanamiliki vitu ambavyo ni vikubwa zaidi.
When we look around.
Tunapoangalia mazingira,
So David is telling this man,
basi Daudi anawaambia watu hawa, anawaambia
he tells them that be faithful
kwamba muwe waaminifu na muwe wenye amani,
and peaceful, because things will not be nice for you.
kwa sababu mambo hayatakuwa mazuri kwako.
Now, the first thing he does,
Jambo la kwanza ambalo analifanya,
he talks about the response of
anazungumza kuhusiana na kule kuitikia.
how do we respond?
Je, tunaitikia namna gani?
How do we respond to all that surround us?
Tunaitikia namna gani katika yote ambayo yametuzunguka sisi?
And that's why he tells us
Na ndio maana anatuambia sisi
our response is very important.
kwamba jinsi tunavyoitikia inakuwa ni yenye maana zaidi.
He says, do not be agitated by evildoers.
Anasema kwamba msiweze kushawishiwa na wale ambao ni watenda maovu.
Do not envy those who do wrong.
Msiweze kuwaonea wivu wale ambao wanatenda mambo ambayo si mazuri.
What is our response
Je, kuitikia kwetu ni namna gani wakati tunapoteseka, wakati wale ambao ni waovu wanapoendelea, wakati tunapoangalia hali ambazo zimetuzunguka
when we suffer and the wicked prosper? When we look around and we see the rise in sin and violence,
na tunaona kule kuinuka kwa dhambi na hata hali ambayo si ya kupendeza,
we see our economy deteriorating,
tunaona hali yetu ya uchumi ikiwa inaangamia, tunaangalia familia zikiwa zinavunjika,
we see families breaking. Our response is very key.
basi jinsi tunavyoitikia inakuwa ni ufunguo.
Now that we are in the waiting room,
Sasa tukiwa katika kile chumba cha kusubiria,
because our future is not here.
kwa sababu wakati wetu unaokuja hauko hapa,
That's what this text is saying.
Ndi hiki ndicho ambacho kifungu hiki kinasema.
Our future is not here.
Wakati wetu unaokuja haupatikani hapa.
Our future is in the Lord.
Wakati wetu unaokuja ama wakati unaokuja kwa ajili yetu uko katika Bwana.
We are waiting that one someday
Tunangojea kwamba siku moja tutakuwa pamoja na Bwana.
we will be with the Lord. But while we are waiting,
Lakini wakati tunapongojea,
there are things that agitate us.
kuna vitu ambavyo vinatushusha moyo.
How do we respond?
Je, tunaitikia namna gani?
He says in verse 2,
Anasema katika kile kifungu cha pili,
the wicked will wither.
wale ambao ni waovu watapata kunyauka,
Like grass, they will dry.
kama nyasi wao watakauka.
I want you to see how this passage describes the wicked.
Ninataka uangalie jinsi ambavyo kifungu hiki kinawaeleza wale ambao ni wenye uovu,
And even when they seem to prosper,
na hata kama wanaonekana wakiwa kama wanaendelea,
do not be troubled.
usisumbuke.
Sometimes we feel, how do we feel? How do we respond?
Wakati mwingine tunahisi namna gani na tunaitikia namna gani?
We respond in two ways.
Tunaitikia katika njia mbili tofauti.
We become agitated by them,
Tunapata kukasirishwa na wao,
especially if they are doing better than us.
wakati zaidi wanapoendelea vizuri kutuliko sisi, tunasikia vibaya.
We feel bad. Sometimes we feel jealous.
Wakati mwingine tunakuwa na ile wivu,
We become angry Me?
Tunauliza, je, inakuwaje na mimi?
What happened with me?
Ni nini kilichonifanyikia mimi?
They prosper. They don't fear the Lord.
Wanapoendelea hawawezi kumwogopa Mungu, lakini Mungu anawaendeleza wao.
But God prospers them. Now look at this.
Sasa angalia hii.
This text describes the wicked person.
Hiki kifungu kinamweleza mtu ambaye ni mwovu.
Let's start from verse 38.
Wacha tuanzie kile kifungu cha 38.
The future of the wicked.
Wakati unaokuja kwa sababu ya wale ambao ni waovu.
The reason why you should not be agitated.
Sababu mbona haufai kusumbuka.
The reason why you should not be worried.
Sababu mbona hauhitajiki kuwa na wasiwasi.
You do not even need to have jealousy.
Hauhitajiki hata kuwa na wivu.
You don't need to even feel bad.
Hauhitajiki hata uhisi vibaya.
Why?
Ni kwa nini?
Verse 38.
Kifungu cha 38.
What does it say?
Biblia inasema nini? Inasema wakosaji wataangamizwa pamoja, wasio haki mwisho wao wataharibiwa.
They will be destroyed.
Wataweza kuharibiwa.
How will they be destroyed?
Wataharibiwa namna gani?
Verse 35 and that's it.
Kile kifungu cha 35 na hata 36. Biblia inasema nimemwona mtu asiye haki mkali sana akijieneza kama mwerezi wa Lebanoni. Nikapita na kumbe hayuko, nikamtafuta wala hakuonekana.
Yes, this is how their life is.
Ni hivi ndivyo maisha yao yalivyo.
I've seen a wicked, violent person,
Nimemuona mtu mwovu akiwa amejieneza
well rooted, like a flourishing native tree.
kama mwerezi wa Lebanoni.
You see them flourish like
Unaona wakiwa wanametameta katika maisha, wana maua yao, unawaona wakiwa wanaendelea.
flowers. You see them prosper. You stand there and envy them
Unasimama pale na unawaonea wivu na unapata kujuta na hata unajihisi mdogo zaidi kwa sababu haujui wewe ni nani, kwa sababu haujui wewe ni nani.
and regret and feel small because you don't know who you are. Because you don't know who you are. But I want you to know who you are.
Lakini nataka utambue wewe ni nani.
You are more than what you are seeing.
Wewe ni zaidi ya kuliko kile unachokiona.
You are more than what is moving you.
Wewe ni zaidi ya kuliko kile kinachokusukuma wewe.
You are more than those great lands
Wewe ni zaidi kuliko yale mashamba makubwa na hata fedha na hata elimu na hata kule kujulikana zaidi.
and money and education and all fame. You are more than that.
Wewe ni zaidi ya hayo.
Look at what it says.
Angalia kile anasema.
Verse 36.
Kifungu cha 36.
Then I passed by
Nikapita
and noticed that he was gone.
na kumbe hayuko.
I searched for him,
Nikamtafuta
but he could not be found.
wala hakuonekana.
Where did he go?
Alienda wapi?
He fell like flowers
Aliweza kunyauka kama maua
that showed to be very beautiful.
ambayo yalionekana yenye kupendeza zaidi,
But the next day,
lakini siku iliyofuata
they are fallen and dry.
wameanguka na wamenyauka ama wamekauka.
Have you not seen this?
Je, haujawahi kuyaona haya?
You've seen this in your home.
Umeona haya kule nyumbani kwako, umeona haya katika majirani, umeona haya katika nchi yako.
You've seen this in the neighborhood. You've seen this in your country. When they flourish
Wakati wanapopendeza
and fall and dry.
na wanaanguka kisha wanakauka.
This is the wicked do not have future.
Wao ni watu ambao ni waovu wasiokuwa na wakati unaokuja.
What about the righteous?
Je, inakuwaje na yule ambaye ni mwenye haki?
Look at verse 18.
Angalia kile kifungu cha 18.
Look at verse 18.
Angalia kifungu cha 18 kinasema, Bwana anazijua siku za wakamilifu na urithi wao utakuwa wa milele.
Are you getting that?
Unaipata hiyo?
The Lord watches over the blameless
Bwana anazijua siku za wakamilifu, siku zao zote.
all their days. The Lord watches over you.
Bwana anakuangalia wewe wakati unapokunywa uji, anakuangalia wewe.
When you are taking porridge, He watches over you. When you walk to the market,
Wakati unatembea kwenda sokoni, anakuangalia wewe.
He watches over you. He knows all your days.
Anazijua siku.
Watches over.
Wale wenye haki Bwana anawaangalia siku zao zote,
Their inheritance is forever.
urithi wao ni wa milele.
Why do you look small?
Wakati unapoonekana kuwa mdogo, wakati unaonekana wewe si kitu,
Why do you look like nothing? Because you don't know your position.
kwa sababu hauijui nafasi yako.
I want to tell you, be faithful in the Lord
Ninataka kukwambia wewe kwamba kuwa mwaminifu katika Bwana na ukawe na amani kwake Bwana
and be peaceful in the Lord until the wicked wither
mpaka wale waovu watakaponyauka, lakini wewe watanyauka.
before you. They wither. You've seen them wither.
Umewaona wao wakiwa wananyauka, umewaona wakiwa wamewacha kila kitu.
You've seen them leave everything. Why do you still get worried?
Je, ni kwa nini bado unakuwa na wasiwasi?
How should you walk?
Unahitajika kutembea namna gani?
You walk with your shoulders up.
Unafaa kutembea mabega yako yakiwa yameinuka juu.
I know the Lord my Savior,
Ninajua Bwana ambaye ni Mwokozi wangu, ambaye alinipata mimi
who found me when my path was lost.
wakati njia yangu ilipokuwa imepotea, alinileta katika uwepo.
He brought me to the present. Now I can see the
Sasa nina
Verse 34.
Kifungu cha 34, Biblia inasema, wewe umngoje Bwana, uishike njia yake, naye atakutukuza uirithi nchi. Wasio haki watakapoharibiwa utawaona.
Are you getting it?
Unaipata?
Wait for the Lord.
Ngojee Bwana.
That's what David is telling those who believe in God.
Ni hicho ndicho Daudi anachowaambia watu wanaongojea Bwana.
This is how to respond to the things around you.
Ni hivi ndivyo utakavyoitikia kwa sababu ya vitu vimekuzunguka wewe.
How do you respond?
Unaitika namna gani?
Don't respond like the wicked.
Usiitikie kama mtu ambaye ni mwovu.
You see, in verse 3 it says,
Katika kifungu cha 3 angalia ilisema kwamba utatenda mema.
you do good. Just listen to verse 3.
Sikiza tu kile kifungu cha 3, Biblia inasema mtumaini Bwana atakutenda mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu.
Yes. You respond by doing good.
Unaitikia kwa kutenda yaliyo mema.
You don't respond like the wicked.
Usiitikie kama yule mtu asiye mkamilifu.
The wicked respond to the prosperities of others negatively.
Wale watu ambao ni waovu wanaitikia kuendelea kwa wenzao katika hali ambayo si nzuri.
When they see their friends prosper,
Wanapowaona rafiki zao wakiwa wanaendelea, wanatamani hata kuwaua, hata kuwadhuru.
they ponder to kill them, to harm them. We are not like that.
Hatukai namna hiyo.
We wait upon the Lord.
Tunamngojea Bwana.
We know our future.
Tunajua wakati wetu unaokuja.
It is a done deal in Jesus.
Ni kitu ambacho kimefanyika katika Yesu.
Verse 37.
Kifungu cha 37.
We are still describing the righteous.
Bado tunamweleza yule mtu ambaye ni mkamilifu, na Biblia inasema mwangalie sana mtu mkamilifu, mtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani.
Mwisho wake mtu huyo ni amani. Ni amani. It is peace.
Ni amani.
Be faithful and peaceful
Kuwa mwaminifu na hata mwenye amani.
while you are in the waiting room of life.
Ukiwa katika kile chumba cha kusubiria cha maisha,
Because your future is bright.
kwa sababu wakati wako unaokuja ni wenye kuangaza.
Let me just read again in English.
Wacha nisome tena katika lugha ya Kiingereza.
Watch the blameless and observe the upright. For the person of peace will have a future.
Mwangalie sana mtu mkamilifu, tazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani.
So this is what the righteous must do.
Basi hiki ndicho ambacho wakamilifu hufanya.
Number 2,
Jambo la pili,
verses 4 to 6.
kile
I mean verses 5 to 6.
kifungu cha 5 na 6. Biblia inasema mkabidhi Bwana njia yako, pia mtumaini, Naye atafanya. Kifungu cha sita, ataitokezea haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri.
Yes, just read verse 4 also.
Nitasoma kifungu cha 4. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa njia za haja za moyo wako.
The righteous do not just respond.
Wale tu wenye haki ama wakamilifu hawahitajiki tu kuitikia.
They delight in the Lord.
Wanaangaza katika Bwana, wanafurahia katika Bwana,
They delight in the Lord.
wanafurahia katika Bwana.
And verse 4 said, take delight in the Lord, and he will give you the desires of your heart.
Anasema nawe utajifurahisha katika Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Many times we want God to meet the desires of our heart,
Mara nyingi tunatamani Mungu akutane na matamanio ya mioyo yetu,
but we do not take delight in him.
lakini hatuwezi kufurahia ndani yake.
You see, the condition is there.
Unaiona ile hali ambayo iko pale.
Take delight in the Lord.
Unahitajika kufurahia katika Bwana,
Take delight in the Lord.
ukafurahia katika Bwana,
And the Lord will meet the desires of your heart.
na Bwana atakutana na matamanio ya moyo wako.
It is easy just to quote, the Lord will meet the desires of your heart.
Inakuwa ni rahisi tu sana kuamini kwamba Bwana atakutana na matamanio ya moyo wako, lakini kifungu kinasema
But the text is saying, while we are in the room of life,
tukiwa katika kile chumba ambacho ni cha maisha,
we keep being faithful to the Lord
tunaviweka vitu kuwa vyenye uaminifu kwa sababu ya Bwana
and being peaceful in Him
na kuwa na amani ndani yake
by taking delight in Him.
katika kufurahia kwake.
You do not only take delight in Him.
Hauhitajiki tu kufurahia kwake.
Number 3, you commit your ways in Him.
Jambo la tatu, unazikabidhi njia zako kwake.
Verse 5 and 6.
Kifungu cha 5 na 6.
Commit your way to the Lord.
Ikabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri.
It is beautiful text.
Ni kifungu cha kupendeza.
Commit your way to the Lord.
Ikabidhi njia yako kwa Bwana, pia umtumaini naye atafanya.
Trust in Him, and He will act. Make your righteousness shine
Ukasababishe kule kuwa kwenye haki ikaweze kuangaza kama ile hali ambayo ni asubuhi.
like in the dawn. Are you getting that?
Je, unaipata ile?
Make your righteousness shine
Ukaifanye njia yako yenye haki ikaweze kuangaza,
and your justice like noonday.
na basi ile haki yako kama wakati wa adhuhuri.
First, let me explain what it means to trust.
Wacha kwanza nieleze inamaanisha nini
To trust in the Lord.
kumtumainia Bwana, kuzikabidhi njia zako.
To commit your ways. What are these ways?
Hizi njia ni njia gani?
The ways are those feelings,
Njia ni zile hisia,
the emotions,
zile jinsi unavyohisi
which has been mentioned up there.
ambayo imetajwa pale juu,
Do not be envious.
kwamba usiwe mwenye wivu na usiwe mwenye kukasirika.
When the neighbors who are wicked would not know the Lord prosper.
Wakati wale majirani ambao ni waovu wanapopata kunawiri na hata kuendelea,
When you go through difficult times,
wakati unapitia katika wakati mgumu, hizi ni njia zako, zikabidhi hizo njia kwa Bwana, ukazipeane kwa Bwana.
these are your ways. Commit them to the Lord. Give them to the Lord. Those feelings, negative feelings,
Hizo hisia, hisia ambazo si za kupendeza, zipeane kwa Bwana.
give them to the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The righteous commit their ways to the Lord.
Wale wenye haki huzikabidhi njia zao kwa Bwana.
The righteous also have feelings.
Wakamilifu pia wana hisia, wanahisi, wana hasira, wanakasirika, wanasikia vibaya.
They feel hungry. They get annoyed. They feel bad. Not every day you are happy.
Si kila siku unakuwa mwenye furaha.
Every morning, another morning,
Kila asubuhi na hata asubuhi nyingine uso wako tu umekunjamana,
your face is frown because the situation
Wakamilifu hufanya nini?
They commit their ways
Wanazikabidhi njia zao kwa Bwana na wanakuwa na tumaini kwake.
to the Lord. And they trust in Him. What is to trust?
Je, kuwa na tumaini ni nini?
To trust in Hebrew word
Kutumaini katika neno la Kiebrania
means to throw yourself there
inamaanisha wewe kujitupa pale na ukaweze kujiwasilisha.
and surrender. Do not hold other things for yourself.
Usishikilie vitu vingine.
This one I will do it myself.
Hii nitaifanya mwenyewe.
I will deal with this economy myself.
Nitakabiliana na hali ya kiuchumi mimi mwenyewe.
I will deal with my marriage myself.
Nitakabiliana na ndoa yangu mimi mwenyewe.
I will deal with my life myself.
Nitakabiliana na maisha yangu mimi mwenyewe.
Surrender.
Zisalimishe.
Throw yourself before the King.
Jitupe wewe mwenyewe mbele za mfalme.
That's what it means to trust in the Lord.
Ni hicho ndicho inamaanisha kumtumainia Bwana.
To hold on Him.
Ukiwa umemshikilia yeye.
And what happens when you trust in Him?
Na ni nini kinafanyika wakati unapomtumainia yeye?
There's a beautiful word here
Kuna neno ambalo ni la kupendeza sana hapa,
that your righteousness shine like the dawn.
kwamba njia yako ambaye ni ya haki itang'ara kama adhuhuri.
You are not going to conquer Satan
Hautaweza kumshinda shetani
if he knows that you don't live righteous life.
kama anajua kwamba hauyaishi maisha ambayo ni makamilifu.
He is going to make holes into your life.
Ataweka mashimo katika maisha yako.
But if he knows you are the righteous woman of God,
Lakini kama anajua kwamba wewe ni mwanamke mkamilifu wake Mungu,
you are the righteous man of God,
wewe ni mwanaume mkamilifu wa Mungu, wakati shetani anapoyafahamu yale, anajua kuzingatia.
when Satan knows that, he takes care. He doesn't just pop into your face.
Hawezi tu kuonyesha uso wake kwako, kwa sababu ile haki yako inaangaza, inaangaza.
Because your righteousness shine. It shines. Dawn.
Unajua wakati kunapokucha,
And shine. Sometimes the way we understand the dawn,
wakati mwingine tunapoelewa neno hili kucha,
we see some darkness coming in the dawn,
tunaona giza ikija dhuhuri,
but then there is light in the dawn.
lakini tena kuna mwangaza.
He says, let your justice be like the afternoon.
Anasema kwamba wacha ile haki yako iwe kama adhuhuri,
Your fairness to look at other people.
ukaweze kuangalia watu wengine.
The righteous commit their ways to the Lord.
Wakamilifu huzikabidhi njia zao kwa Bwana.
And lastly,
Na mwisho,
the righteous
wenye haki ama wakamilifu,
deliverance is assured.
basi ule ukombozi wao unakuwa na hakikisho.
Amen. Let's see
Wacha tuangalie
verses 8 to 10 as I finish.
kifungu cha 8 hadi 10 nikimaliza. Biblia inasema ukomeshe hasira,
Komesha hasira.
uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya.
Wacha ghadhabu. Usikasirike. These are the ways that you commit to the Lord.
Hizi ndio njia ambazo unazikabidhi kwa Bwana.
Don't live in anger.
Usiishi katika hasira.
Don't live in bad emotions.
Usiishi katika hisia ambazo ni mbaya.
They will only prove that your God is not faithful.
Hiyo itaweza kudhihirisha tu kwamba Mungu wako si mwaminifu.
Verse 10, verse 9.
Kifungu cha 9 Biblia inasema maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakao irithi nchi.
Yes. Let not these things surround you.
Usiache vitu hivi ambavyo vinakuzunguka wewe
Interfere with your daily life with the Lord.
vikaweze kuyasumbua maisha yako ya kila siku na uhusiano wako na Mungu.
Let not food,
Usisababishe chakula, pesa na hata vitu hivi vyote ambavyo vinatusaidia sisi katika haya maisha,
money, and all these things that help us for this life, while we are in the room of life,
wakati tuko katika kile chumba ambacho ni cha maisha,
let them not disconnect you from your future.
usisababishe ikaweze kukutenga na wakati wako unaokuja,
Because the Lord
kwa
Let's read verse 10.
Wacha tusome katika kifungu cha 10. Biblia inasema, maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwepo, utapangalia pahali pake wala hata kuwapo.
Yes, it's just a little while.
Ni bado kitambo tu kidogo.
What you think is so much disturbing your life
Kile ambacho unakiona zaidi kinayasumbua maisha yako haitakuwepo tena.
will no longer be there. When we reach in our home,
Wakati tutafika nyumbani kwetu, kile ambacho tunakisubiria, wakati tutapofika katika wakati wetu unaokuja, katika ile nyumba, hakutakuwa na kuuliza
what we are waiting for, when we come to our future, in that home, they will not be asking, which food did you eat?
ni chakula kipi ambacho ulikula,
What dress did you dress?
basi ni vazi gani ulijivika, basi ni ukoo upi unaotoka ndani yake,
Which clan do you come from? Which degrees do you have?
basi ni shahada gani ulionayo, je, ulikuwa unajulikana kiasi gani?
How famous were you? When we reach that home,
Wakati tutakapofika huko nyumbani, wakati tutafika kule nyumbani, tutakuwa pale.
when we reach that home, we shall be there. And that is our greatest hope.
Na basi ile ni tumaini letu ambalo ni kuu zaidi.
That's why we should take our ground
Ndio maana tunafaa kuchukua tuzo yetu
until the wicked wither.
mpaka wale waovu watakaponyauka, mpaka wakati watakaponyauka.
Until they wither. The Bible says they will wither.
Biblia inasema kwamba watanyauka.
It is just a matter of time.
Basi ni bado ni kitambo tu kidogo, hawatakuwepo tena.
They will not be there. But have you not seen them wither?
Lakini bado haujawaona wakinyauka.
Have you not seen the most richest men?
Je, bado haujawaona wale watu matajiri zaidi?
Have you not seen them gone?
Je, bado haujawaona wakiwa wametokomea?
Have you not seen all the riches come down?
Je, bado hujawaona wale matajiri zaidi wakishushwa chini?
All the fame come down?
Wale ambao wanajulikana zaidi wakishuka chini,
And all of us just meet on the grave.
na pale tu mwishowe wakikutana nao katika makaburi.
Be faithful.
Kuwa mwaminifu,
Be peaceful.
kuwa mwenye amani.
Where should you look for this?
Unahitajika kuyaangalia haya ama kuyatafuta haya wapi?
Don't keep your eyes around here.
Usiangalie macho yako hapa, usiyaweke macho yako hapa karibu.
Don't keep your nose in your neighbor.
Usiweke pua yako katika nyumba ya jirani yako.
What they are doing.
Kile ambacho wanafanya, inua macho yako kwa Bwana.
Lift eyes to the Lord. Give your eyes to Him
Peana macho yako kwake, yeye ambaye anatunza miguu yako.
who guards your feet. Let me finish by reading verse 40.
Wacha nimalize tunaposoma kifungu cha 40.
The deliverance
Ukombozi wao ambao ni wenye haki.
of the righteous. What does it say?
Biblia inasema naye Bwana huwasaidia na kuwaopoa, huwaopoa na wasio haki na kuwaokoa, kwa kuwa wamemtumainia yeye.
The Lord helps
Bwana husaidia na hata anawaokoa wao,
and delivers them. He will deliver them
atawaokoa wao
from the wicked and save them
kutokana na wale ambao ni waovu na kuwaokoa,
because they take refuge in Him.
kwa kuwa wamemtumainia yeye.
You see, the difference is where you take your refuge.
Unaona tofauti, unapeleka wapi haki yako na matumaini yako?
Where is your future?
Je, wakati wako unaokuja uko wapi?
There are people whose future
Kuna watu ambao wakati wao unaokuja
will end like grass.
itaisha kama nyasi,
It will dry like plants.
itakauka kama mimea.
What they have, what they possess,
Kile walicho nacho, kile wanachokimiliki,
what they've done, can never change their future.
kile ambacho wamefanya haiwezi kubadilisha wakati wao unaokuja.
There is only one person, one person, one person, the Lord Jesus, who encountered our life
Kuna mtu tu mmoja, mtu tu mmoja, mtu mmoja, Bwana Yesu, ambaye alikutana na maisha yetu na akaweza kubadilisha kurasa zetu, na hata akaleta kurasa ambayo ni mpya.
and changed our chapter and brought our new chapter. We are waiting for him.
Tunamngojea yeye, tunamngojea yeye.
We are waiting for him. What is disturbing you?
Je, ni nini kinakusumbua wewe?
Some people want to give up.
Watu wengine wanataka kupoteza tumaini, Wanasema maisha haya ni magumu, kukuwa Mkristo ni vigumu, watu wanazungumza juu yako, unateseka zaidi.
They say this life Being a Christian is difficult. People talk about you. You suffer a lot. I want to tell you, maybe you've not encountered this man.
Nataka kukuambia, pengine haujakutana na mtu huyu, hajazungumza na wewe
He has not talked to you in a quiet sound,
katika sauti ambayo ni tulivu zaidi, akikuambia wewe ni nani.
telling you who you are. But if you realize who you are,
Lakini kama utatambua wewe ni nani, Biblia inasema kwamba kuwa mwaminifu na uwe na amani ukiwa katika kile chumba cha kusubiria.
the Bible says, be faithful, be peaceful while you are in the waiting room. Your waiting room is your present life.
Nyumba yako ambayo unaishi ndani yake ni maisha ambayo ni ya sasa.
Life is in three:
Maisha yako katika utatu, ipa ile ya kitambo iliyopita, ya sasa na inayokuja.
past, present, and future. That's the summary of life.
Basi ile tamati ya maisha,
But our past is lost.
lakini ile ya kitambo yetu imekwisha kupotea.
Our present has been written afresh.
Hali yetu ambayo ni ya sasa imeandikwa upya.
We are waiting for the future.
Tunangojea kwa sababu ya wakati unaokuja.
Have you ever visited an office and you are put in a waiting room?
Umewahi tembelea ofisi na ukawekwa katika chumba cha kusubiria ukiwa unamngojea yule bosi aje?
Waiting for the boss to come? You are seated in the reception,
Umeketi pale katika chumba cha kupokelewa ukiwa unasubiria kuzungumza na bosi.
waiting to talk to the boss. We are there.
Tuko pale, tuko pale, tunangojea wakati atakapodhihirishwa na wakati atakapoonyeshwa.
We are there, waiting when you will be revealed. And when you will be revealed. I want to tell you, all the tears you are seeing here,
Ninataka kukuambia, machozi yote unayoyaona hapa, manung'uniko yote ulionayo,
all the complaints you have, you will never compare with the future.
hautawahi kufananisha na wakati unaokuja.
You will never compare with what is in store.
Hautaifananisha na kitu ambacho kinakuja.
And the Lord will say, well done, my daughter.
Na Bwana atasema, umetenda vizuri sana mwanangu wa kike, umetenda vizuri sana mwanangu wa kiume.
Well done, my son. I saw your tears.
Niliona machozi yako, nilikuwa pamoja na wewe.
I was with you. Thank you for your patience.
Asante sana kwa sababu ya subira yako.
Thank you for being faithful.
Asante kwa sababu ya kuwa mwaminifu.
Well done.
Umetenda vizuri.
This is now your portion.
Hii sasa ni sehemu yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are you there in that room of life, waiting for the future?
Uko pale katika kile chumba cha maisha ukiwa unangojea wakati unaokuja, ama wakati wako unaokuja uko hapa.
Or your future is here? Some people, their future
Watu wengine wakati wao unaokuja inaweza tu kutamatishwa kwa haraka.
can be summarized easily. Money is my future.
Pesa, pesa ni wakati wangu unakuja.
Fame is my future.
Kujulikana ni wakati wangu unaokuja.
All these riches are my future.
Utajiri huu wote ni wakati wangu unaokuja.
But the Bible has shown you
Lakini Biblia imekuonyesha wewe kwamba hivyo si kitu, isikusumbue wewe.
they are nothing. Let them not disturb you. Stay in your ground.
Kaa katika nafasi yako, ukae ukiwa imara.
Stay put. Fix your eyes to the Lord.
Inua macho yako kwa Bwana, tafuta mapenzi yake ni nini kwa sababu yako.
Find what is His will for you. Walk in His will.
Tembea katika njia zake, utamuona yeye, utamuona yeye.
You will see Him. You will see Him. That's why David said,
Ndio maana Daudi anasema, soma tu kile kifungu cha 25.
just read verse 25 as I finish.
Biblia inasema, nalikuwa kijana nami
You will see the Lord.
na utamwona Bwana.
I want to finish.
Ninataka kumaliza.
I want to tell you,
Nataka kukuambia,
you can stand your ground
unaweza kusimama katika nafasi yako
as you see the wicked wither.
ukiwaona wale waovu wakiwa wananyauka.
You can be faithful
Unaweza kuwa mwaminifu
and peaceful because you know the future
na hata mwenye amani, kwa sababu unauelewa ule wakati unaokuja,
is not in what you are seeing.
si katika kile unachokiona, si katika gari, si katika chumba ambacho ni kizuri.
It's not in the car. It's not in the good house. People live story building.
Watu wanaacha vyumba ambavyo ni vikubwa vya mawe
They only brought in a small place called the grave.
na wanaletwa katika nafasi ama sehemu ambayo ni ndogo zaidi inaitwa kaburi.
People leave money in the bank.
Watu wanaacha pesa kwenye benki.
People leave nice food.
Watu wanaacha chakula kizuri, na ukiwaambia sasa chakula kiko hapa, kuna kuku, kuna nyama, lakini ule mwili umelala tu pale, hauwezi kuitikia, hauwezi kula.
Even now when you tell them there is food here, there is chicken, there is meat, the body is lying there. Can't respond. It can't eat. What opportunity do you have?
Ni fursa ipi ulionayo wewe?
What is the opportunity that is before you?
Ni fursa ipi ambayo iko mbele yako?
Don't squander this opportunity
Je, ni fursa zipi hizo?
by just complaining,
Lakini unanung'unika tu, ukitafuta makosa, ukitafuta visababu.
finding fault, finding excuses. Fix your eye to the Lord.
Tazamia macho yako kwa Bwana, angalia pale juu na uvione vitu tofauti.
Look up there and see things differently. Amen. I want to pray.
Nataka kuomba.
Our Heavenly Father,
Baba yetu wa mbinguni,
who is like you, Jehovah God?
ni nani aliye kama wewe Jehova?
You know us from the end to the beginning.
Unatujua sisi kutoka mwisho hadi mwanzo.
Lord, we thank you.
Bwana, tunakushukuru wewe.
Our future is guaranteed.
Wakati wetu ambao unakuja,
That all these things are passing away.
vitu ambavyo ni vya kitambo vimepita,
But those who know you,
lakini wale wanaokufahamu wewe,
those